Sema umeacha hizo eka eka, umeacha manini ya eka eka zako zile. Tukatuka kidogo tunasikia Nay ana beef na mtu fulani, yani ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kusikia Nay ana beef, ana beef. Sasa umeongea kitu juzi kwenye Instagram ambacho of course sasa hivi ukipita Instagram ndo kitu kikubwa sana ambacho kina trend kuhusiana na issue ya mabouncer. Kwanza nataka kujua Nay, tangu umeanza kufanya muziki haujawahi kuwa na bodyguard?
Nishawahi kuwa na bodyguard mimi. Mara nyingi sana.
Yaani bodyguard official au ni yule ambao ukienda sehemu unamchukua?
Sijawahi kuwa na bodyguard ya official kabisa kwamba huyu ni bodyguard wangu na nikamuintroduce kwa watu, bwana huyu ndio, ukimwona wewe unajua huyu bodyguard wa Nay, no. But nishafanya kazi na watu tofauti tofauti. Pia kaka zangu wengi ni mabodyguard, yani ndio kazi zao. Wengine wanatoka Manzese Street, wengine tunafahamiana, tunakutana kwenye magym kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa mazoezi. So nishafanya nao kazi na nishawatumia kwenye shughuli zangu pia. Yeah.
Sasa Nay, wewe ukimchukua bodyguard unakuwa ni wa nini? Yaani unakuwa unamtaka bodyguard wa nini? Yaani kwa wakati gani hasa unasema sasa hivi nahitaji bodyguard?
Kwa hata mashabiki wanaweza kukujibu.
Na wanakuwaga ni wangapi?
Mimi nikiwa na bodyguard wachache wanaweza wakashangaa. But kwa watu ambao akili yao ina sense haraka watajua ni kwa nini. Mi design ya muziki wangu, matukio ambayo nimeshapitia, vitu ambavyo vishanitokea, yani inaniruhusu mimi kuwa na walinzi. Umenielewa? Yani hilo liko wazi kabisa. Nishafanya vitu yakapatwa na matatizo, nishakutana na hiki, yashatokea haya, vitu tokea vile, muziki wangu vile vile sometimes natakiwa kujilinda. So nawatumiaga watu. Yeah.
Kwa hiyo unawatumiaga ukiwa unaenda kwenye show, unawatumia kwenye maisha ya kawaida tu.
Kwenye show labda na kazi yangu maalum, kazi ambayo nahisi ni lazima kutoka kuna mkusanyiko wa watu, basi security kwangu ni muhimu. Au sehemu ambayo siamini kabisa, naona hapa siwezi kwenda mwenyewe, inabidi niwe na ulinzi.
Sasa kama Nay wewe unawatumia mabodyguard pia kwa ajili ya protection, kama ambavyo binadamu mwingine yoyote yule anaweza kutamani kujilinda. Umenielewa? Kwa sababu wakati mwingine adui unaweza ukajua kama una maadui na unaweza usijue. Clip yako ambayo inazunguka Instagram, unaponda watu kuwa na mabodyguard, unaponda wasanii ambao wanakuwa na mabodyguard. Ulikuwa unataka kumaanisha nini hasa?
Kwanza kabisa ieleweke kwanza, mimi nimedeal na mastaa au wasanii wanaotumia mabodyguard. Hiyo ndio point yangu ya msingi. Ijapokuwa watu wanataka kudandia point ili mradi waongee waonekane wamezungumza. Ili liko wazi. Hata nyinyi Global najua mnajua liko wazi. Tuna kama mwezi hivi wiki, issue ya bouncers imekuwa kama fashion. Wakati bouncers ni watu sensitive kwenye sekta yao. Yaani ni watu ambao wana heshima kubwa kwa sababu wanalinda usalama wa mtu. Umeelewa? Ndio maana hata sisi hata kipindi cha nyuma kabla huu mwezi haujaingia na kipindi chote ambacho labda tunatembeaga na mabodyguard kwenye baadhi ya sehemu, mtu alikuwa anaona ni kitu fulani cha heshima na kiko sawa. But kuna huu mwezi kama mwezi mmoja miezi miwili, bouncers imekuwa ni kama fashion. Yani for real. Yani mtu anayenipinga juu ya hili kama yupo kwenye mitandao basi anakuwa anajua anazungumzia nini. Umeelewa? Imekuwa sio kama heshima tena. Yaani imekuwa kwamba hata wewe leo ukiamua unachukua bouncer, kwa sababu imekuwa ni kama fashion, bouncer, naenda zangu kwenye kitchen party naenda na bouncer. Umeelewa? Na birthday party yangu leo nachukua mabouncer wawili naenda nao kwenye artist. Inabidi ifike time tusifanye vitu kwa fashion, kwa sababu fashion zingine zinaharibu kazi za watu. Umeelewa? Tunavo, yani wanavotumika bouncers hii miezi miwili mitatu hii, inafika time inaonekana bodyguard au bouncer ni watu fulani hivi simple tu. So kuna watu wengine unaona ana bouncer, unamuona kabisa huyu ana bouncer, hivi huyu bouncer anamlipa nini? Umeelewa? Unaona kabisa wengine tunawajua. So si tunajuana, unajua? Unajua, unaona kabisa huyu bouncer atakuwa anamlipa huyu bouncer kweli. Umeelewa?
Kuna sababu gani au kuna sababu gani huyu ya kutembea na bouncer? So imekuwa kama fashion.
Kwa mfano kama nani hapo ambao unaweza kusema huyu bwana hapana, huyu haja kudeserve.
Pitia katika vitu vyote vilivyofanyika hapa katikati ya mastaa wanaotembea na mabouncer, sijui nani nani, pitia kote. Wewe unajua ninachoongea, sema tu kwa sababu unataka story, sawa tu.
Mimi no. Sio kwa sababu nataka story. Umeniambia nipitie, mimi nitakupa matukio ambayo watu wameenda na mabouncers. Tukio la kwanza nataka na ndio umeniambia nipitie, nakwambia sasa.
Hilo ni wewe utajua. Naomba nikupe mtihani. Waambie mashabiki, watu wanaotazama Global TV wa comment kati ya hizi shughuli za mastaa kadhaa, mnahisi ni yupi alikuwa hastahili yeye hakudeserve kuwa na bouncers? Umeelewa? Watakujibu.
Lakini kauli ambayo umeitumia like mabouncer wamekuwa cheap kama wadada ambao wanajiuza, yani umefikia hatua hiyo, kitu ambacho of course, kitu ambacho kwa upande wao hawajakichukulia vizuri, na kama unapita utagundua kwamba kuna baadhi ya mabouncer wawili watatu umejaribu kuzungumzia swala hili.
Ni mfano tu.
Nay, wakati unatoa ile kauli ulikuwa unafikiria nini? Kwamba reaction yao itakuwa ni na umejipangaje?
Mimi sijajipanga kwa lolote, kwa sababu sina time na mtu. Umeelewa? Pia sikufocus kwa bouncers. Kama bouncers wana react kwa hili, mimi labda nitaendelea kuwashangaa. Because mimi nimeongea kwa nia nzuri kwa bouncer ili waendelee kuheshimika. Kama hiyo kauli yangu labda ya kutumia labda wako cheap kama wanawake labda uwanja fisi, labda kama hiyo ndio imewakela, labda hilo naweza nikakubaliana na hilo kwamba but mimi nilichukulia mfano. Umeelewa? But point yangu ya msingi, ukisikiliza clip yangu, kwa mtu mwenye akili timamu, hata bouncer ambaye akili yake iko sawa, anajua nini anafanya. Nimekwambia hivi, mimi na kaka zangu na washikaji zangu wanaishi miaka yote kwa sababu ya kazi ya bouncer. Umeelewa? Mimi nilichotaka tuwaheshimu mabouncer. Umeelewa? Tusiochukulie watu cheap na tukawaaminisha watu kwamba yoyote anaweza ku own bouncer na akaenda naye popote pale.
Ili tuwe tumewaheshimu tunatakiwa kufanyaje? Ili tuwe tumewaheshimu sasa.
Nimekwambia hivi, kuna kipindi ambacho kimepita kabla hii fashion ya kutumia bouncers haijaja. Najua labda kila mtu ana life yake, kila mtu ana jinsi ya kutafuta ugali wake, lakini mkishaonekana nyinyi watu cheap, hamwezi kuheshimika. Hilo liko wazi. Ikionekana leo, yule si Jamila, Jamila ana bouncer bwana. Umeelewa? Mtu anajua, kumbe hata mimi naweza nikawa na bouncer kwa sababu anajua life ya Jamila. Umeona? Wananchi, unajua hata sisi mastaa wanatujua. Wanajua kabisa yule anatuektia maisha, yule hastahili kuwa na hiki, hastahili kuwa huko. Akiangalia, yule ana bouncer. Yule ana mabouncer watatu. Yule wanne. Yule ana bouncer. Anaona, kumbe bouncer kitu cheap. Umeelewa? Mabouncer wajitathmini. Waone utumiaji unaotumiwa saizi, je, ni sahihi kwao? Umeelewa? Cause hata watu wanaona. Ifike time heshima yao iwe pale pale. Umeona hivi vitu havikuwepo. Yaani ilikuwa ukionekana na bodyguard. Unajua kuna wakati sasa inafika time kwenye ile clip nilizungumza, unataka kutoka na una sehemu yako unaenda, unataka kutoka na bodyguard wako, unawaza, hivi inakuwaje? Nitaenda hiyo sehemu nitakutana na watu wengine, huyu ana 6, huyu ana 7, huyu ana wakati wewe uko serious kwa sababu ya huyu bodyguard kwa ajili ya usalama wako. Umeelewa? Lakini ukienda unaona mbona kama fashion fulani hiyo. Angalia kina Lil Wayne. Tunaona kina P Diddy, huwezi kuona. Come on. Okay. Niseme tu hivyo. Waheshimiwe mabouncer.
Kwa na ushauri wako kwa mabouncer ni nini?
Ushauri wangu, wajitathmini kwenye hiki ambacho kinaendelea. Umeelewa? Waangalie, je, kiko sawa? Mimi waachane na mimi. Mimi nishazungumza nimemaliza. Umeelewa? Yaani mimi wasidili na mimi kabisa.
Wasikutafute kabisa.
Mimi nishamaliza. Naendelea na mitikasi yangu mengine. Umeelewa? Sijawa attack. Labda kama sasa wao wanataka kuzungumza kwa labda wamepata sehemu ya kuongelea shauri yao. Mimi nimemaliza, nimezungumza haswa. Ukiangalia clip yangu nimeangalia, nimezungumzia artist wenzangu, master wenzangu. Sasa wao kama wana wao wengine wazungumze.
Wengi wengi kwenye mitandao wameihusisha hii na tukio la Diamond ambaye alienda uwanja wa Taifa kwenye show ya Jama Festival, alienda na mabaunsa wengi wengi sana. Wakasema au naye anamsema Diamond kwa sababu ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine labda hawaelewani na nini na nini, ndio maana ameamua kutupa hichi kijembe.
No. Mimi nimezungumza hii kitu kiujumla. Umeelewa? Kwani yeye ndo anatumia bouncer peke yake? Mimi ni mmoja kati ya watu wanaotumia bouncers. Umeelewa? So mtu akiongea, mimi nasema huwa sipingi mtazamo wa mtu. But mimi niliyefanya najua nimefanya kwa sababu gani. Nimekupa sababu zangu za msingi. So simpingi mtu akizungumza hicho. Kila mtu anaruhusiwa kutoa mtazamo wake. So anayesema hivyo, mi it's okay. Kama yeye ni muhusika basi unatakiwa kuangalia jinsi ya matumizi ya hawa bouncers.
Yes.
Kama yeye anahusika, but mimi sijazungumza kwa ajili ya mtu mmoja. Nimezungumza wote ambao inaonekana sasa bouncers ni ka fashion. Mimi nazungumzia hii, yani imeonekana ni fashion, unajua eh? Akati hii ni kazi ya watu. Watu wanakula wanalea familia.
Lakini wanalipwa, hata kama wanachukuliwa na mimi, wanachukuliwa na nani, wanalipwa pesa.
Nimekwambia hivi, ikionekana wewe Mwajuma, watu fulani wanakujua Mwajuma, wewe kula yako wewe shida. Lakini leo wakaona Mwajuma bwana, Mwajuma ana nywele ya Brazilian hair. Watajua kumbe zile nywele inawezekana ni easy. Wakamwona tena Fatuma naye ana tatu kama zile. Sijui wengine naye hii inaonekana kabisa maybe inaonekana maybe kuna fake zake ambazo inawezekana ukazimiliki. Ina maana wale ambao hiyo bidhaa inabidi wajitathmini kwa nini imefikia hivyo. Ina maana kuna fake zake. Umeelewa? Inawezekana sio kila bouncer ni cheap. Inawezekana kuna bouncers wako cheap ambao wanafanya ionekane tasnia ya bouncers ni kitu fulani hivi mtu yoyote anaweza akamchukua bouncer. Umeelewa? Ndio maana ndio ni kama mziki wetu ulivyokuwa unaonekana uhuni. Mziki haujawahi kuwa uhuni, ila kuna wahuni wanafanya mziki. Umeelewa?
Naomba urudie, nimeipenda hiyo. Ni nini?
Nisema mziki wetu ulikuwa unaonekana ni uhuni, lakini mziki haujawahi kuwa uhuni, ila kuna wahuni wanafanya mziki. Inawezekana bouncers sio wote ni cheap, ila kuna bouncers cheap ambao wanafanya kazi ya bouncer, au kwa sababu wana mili ambayo unaweza kuwa na buku tatu yako, buku tano bwana, na birthday party, kusanya wenzako watatu wanne tunaenda. So how maybe ndio wanatakiwa kusafishwa ili wasichafue hiyo nani. Umeelewa? Hicho ndio ninachokimaanisha mimi.
Mtazamaji wa Global TV Online, najua ndo kitu kikubwa sana ambacho kwa natamani kumsikia Nay anakizungumzia hapo kwenye mabouncer hapo, kwa sababu naona comment nyingi, DM nyingi, nimtafute Nay, nimtafute Nay. Haya, huyo hapo Nay kashazungumzia issue ya mabouncer, kashazungumzia wale ambao wanakusanywa 3,000 3,000, utakayemdondokea limemdondokea. Kitu gani ambacho unatamani kushare saizi na mashabiki wako wa Global TV, mashabiki wako wa muziki wako na mashabiki wako kote ndani na nje ya nchi?
Vipo kwenye ngoma ambayo naiachia kesho kutwa. Niseme tu mimi huwa napenda kuwashukuru mashabiki wangu always, kwa support ambao wananipa. Pia tu niwaambie mimi sitishwi na mtu. Hakuna mtu wa kunitisha. Sipangiwi na mtu cha kuongea.
Kusema kweli hatuogopi.
Sikuzaliwa kwa ajili ya kumwogopa binadamu mwenzangu. Ndio maana huwa nazungumza kile ambacho natakiwa kuzungumza. Umenielewa? Ukipende, usikipende, mimi nimezungumza. Na wewe kama una cha kwako kuzungumza. Huyu ni mimi, sijawahi kuchange. Mashabiki zangu wajue tu kwamba mimi naitwa tu.
Kwa hiyo Nay, sasa hivi Nay una bounce sasa hivi au hauna? Sasa hivi yani.
Nakosaje mtu wa design hiyo?
Kwa Nay una bouncer.
Mimi nimekwambia nimefanya nao kazi sana. Umeelewa?
Umeenda kufanya utalii, nimeona picha zako Instagram ukaandika no bouncer no fashion.
Sasa hivi unaniambia kwamba unakosaje mtu wa aina hiyo? Nashindwa kukuelewa.
Ngoja nikwambie, mimi nimekwambia hivi tangu mwanzo umeanza kuniuliza, nimekwambia mtu kama mimi nishawatumia sana bouncers kwa sababu ya mziki wangu, design ya mziki wangu, matukio ambayo nimepitia, umeelewa? Huwa nawatumia ma bodyguard. Umeelewa? So hii haimaanishi kwamba sasa si, but this time nimekuwa muoga sasa. Umeelewa? Ndio maana kwenye ile clip nilisema inafika time sasa mtu unataka kutoka kwa sababu wengine tunaoa watu kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu ya usalama wetu, sio fashion kama wanaofanya sasa hizi.
Kwa sababu ya matukio ambayo mshafanya previously.
Yes, umeelewa? Lakini sasa hizi unawaza, nitaonekana nimeamini hii ni fashion. Umeelewa? Nimeona, sorry. Nimeona naomba nisigo. Si kwa ubaya. Nilipokuja kugundua kwamba hii fashion imekuwa too much, nikaona JUX naye ana bouncers. Umeelewa? Sijawahi kumuona JUX ana bouncer mimi. Lakini juzi nimeona, yani kila msanii ukimuona ana bouncer, video queen ana bouncer, wengine mjini tunawajua. Come on. Tuwaheshimu hawa watu.
Kwa hiyo JUX ya deserve kuwa na bounce.
No, nimekuwa surprised kwa sababu sijawahi kumuona akiwa na bounce. Sijasema kwamba ha deserve kuwa na bounce. Yaani ndio vile unaona, kwa nini ni fashion? Yaani kama nguo imeingia hivi kwamba sasa ndio time ya kuitumia. Umeona? Nguo ikiingia, mkitumia wengi sana, kila mtu anaona, hii nguo ishakuwa cheap. Yote anaweza kuivaa. Kwa hiyo inafika time watu wanaanza kuchukulia poa. Unaweza kaenda sehemu unakutana na wenzako 6 7 wameivaa. Hapa kuna tamani uende ukaivue kwa sababu unaona, mbona kama sare ya baa hivi tunaingia kuhudumia watu. So iko hivyo. Nilikuwa surprised kidogo kwa sababu sijawahi kumuona.
Narindwa Investment ni watengenezaji na wauzaji wa vipodozi salama vinavyotengenezwa kwa mimea ya asili isiyokuwa na kemikali. Tunazo Narindwa Soap inayotengenezwa kwa karafuu, inaondoa chunusi, miwasho, mafuta yaliyozidi na mikunyanzi ya uzee. Narindwa Carrot Cream inachelewesha uzee, huondoa makunyanzi na kuifanya ngozi yako kuwa nyororo zaidi. Narindwa Carrot Oil hulinda ngozi na mionzi ya jua na kuzuia upepo, lakini ukipaka hii hata ukizeeka hutachakaa. Narindwa Natural Hair Food hukinga nywele zisipate mba, zing'ae na kuwa imara na kuvutia zaidi. Karibu Narindwa ujipodoe salama. Tupo Masaki Mwisho jijini Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.